Tumekuwa na tukio kubwa la kupokea vitabu vya Kichina, vitabu mbalimbali vya Kichina. Imekuwa ni desturi katika kudumisha uhusiano kati ya China na Tanzania, ambapo kampuni mbalimbali zinatoa misaada na kudumisha urafiki. Kampuni ya CCCC ambayo ni ya ujenzi imekuwa na desturi pia ya kutoa vitabu. Leo wametoa nakala za vitabu 43 ambao jumla yake, yani mada 43 ambayo jumla yake ni kama vitabu 200, 200, 250, 300 hivi zenye mada mbalimbali. Na nimezungumzia katika hotuba yangu kwamba vitabu hivi tulivyopokea angalau vitabu viwili ni muhimu. Viko vingi ambavyo ni muhimu. Kwa mfano kemia kwa vijana, uvumbuzi na ugunduzi kwa vijana, mambo ya teknolojia kwa vijana na kadhalika. Lakini vitabu vingine viwili ni muhimu sana. Kitabu cha kwanza ambacho kimeandikwa na Mheshimiwa Rais Xi Jinping kinaeleza kuhusu utawala. Tumekuwa sisi tukijua, tukijifunza na kuelewa utawala kwa maana ya kimagharibi, ile ambayo imetolewa na ama Marekani au Uingereza au hivi, good governance. Lakini sasa tunajifunza pia, tunapata nafasi au fursa ya kujua na kujifunza kuhusu utawala kwa maana ya watu wa Asia, utawala kwa maana ya China. Watu wajifunze kusoma kutoka wakiwa watoto wadogo, na kusoma huku kutoka watoto wadogo, kwangu mimi watu watasoma wakiwa wanaelewa lugha. Ukianza kuwasomesha watoto wadogo katika lugha ya Kiingereza au Kichina au Kifaransa, unawapoteza. Hawatapenda kusoma. Kusoma ni starehe. Kwa hiyo unamsomesha mtu katika lugha anayoielewa, anacheka, anafurahia. Akiwa mkubwa ataweza kwenda pia kusoma katika lugha nyingine.
I think the future, this is second time. I think in the future, we will step by step donate more books to the Dar es Salaam University. Because now already, I think more than 200 books. I think every year we will donate more books to the library.
And logistics. CCCC stands as a distinguished representative of Chinese enterprises in Tanzania, deeply rooted in this country for many years. Today, they provide high qualities and good Chinese books and English books. I think this is very good for the communications between two countries' culture. More importantly, through this event, CCCC aiding Tanzania in achieving the Chinese language talents and students. Ladies and gentlemen, this year is the 16th anniversary of diplomatic relations between China and Tanzania. At that time, both countries this year hold a series of important events to celebrate the significant milestone in bilateral relations. I believe that with the concert efforts of everyone here, China-Tanzania exchanges will become closer, cooperation will be deepened, and the relationship between two countries will become even more amicable. Thank you very much.
Okay. Umuhimu wa event kama hii ni inaongeza uelewa na maarifa katika wanafunzi, kwa sababu kampuni hii ya Kichina na taasisi hii ya Kichina Confucius wame provide vitabu 200 ambavyo vinaelezea culture na society za Kichina. Kwa hiyo mwanafunzi atapata uelewa na maarifa mbalimbali kuhusiana na culture tofauti tofauti.